Nchini Zimbabwe imeamuru kampuni kubwa ya mawasiliano nchini humo Econet kufunga tena huduma zake za internet kama sehemu ya hatua kubwa iliyochukuliwa ya kudhibiti maandamano ya kuipinga serikali. Katika taarifa yake hii leo, kampuni hiyo ya mawasiliano ya Econet imesema imepewa maagizo ya kufunga kabisa mawasiliano ya internet hadi pale watakapopewa maagizo mengine ya kufungua huduma hiyo. Econet imesema imeshauriwa na mawakili wake kuendelea kutii amri ya serikali hadi pale mahakama itakapotoa uamuzi wake juu ya uhalali wa hatua hiyo iliyochukuliwa. Uamuzi wa serikali kufungia huduma hiyo ni suala ambalo bado linawasilishwa katika mahakama ya juu nchini humo. Hata hivyo, naibu waziri wa habari wa Zimbabwe Energy Mutodo amesema mawasiliano hayo yatarejeshwa hapo kesho. Mutodo amesema walitoa amri kufungiwa kwa mara ya kwanza huduma ya internet siku ya Jumanne wiki hii, maana waliona waandamanaji walianza kupanga maandamano zaidi kupitia mitandao ya kijamii, huku akitetea hatua ya serikali kwa kusema kuwa kile kinachofanyika ni sahihi.